Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah, yani wewe ndiyo dawa unanipa mimi furaha, my only one, sweetie my baby love, oh, nakukunda chane, I don't wanna let you go, oh, oh love, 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 page of love, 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 oh love, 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 page of love, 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 love.
Kipenzi,
Naam.
huyu mimi ni mdogo wangu, anaitwa Dula.
Ah,
Aliachwa na mamangu akiwa mdogo sana, hivyo nimemlea mwenye mpaka kufikia sasa hivi.
okay.
Dula,
Naam.
huyu ndo shemeji yako ambaye tuliongea siku ile. Ni mwanamuziki, ana kipaji kikubwa tu, yuko hapa ili kuendeleza kipaji chake. Ndio maana nikakwambia ushirikiane naye, naye aweze kukufundisha muziki.
Kwa huyu ni mdogo wako kabisa. Ah, I see. Hebu simama kidogo ndugu.
Unajua nini, baba yetu sisi alikuwa mrefu.
Ah. I see, mrefu sana huyu bwana. Mrefu sana. Una miaka mingapi?
Unajua
21.
21. Ah, nakuwa sana broiler.
amefuata kwa baba yetu.
Eh? Baba yenu alikuwa mrefu eh?
Alikuwa mrefu sana.
Lakini pia hii ni mbegu tofauti kabisa. Au mama yenu amechepuka.
Maneno gani Lukamba unaongea? Eh?
Ah, sorry. Ila nimekubali baba, uko fresh. Sasa uko ndani mara moja.
Unanipa unyonge mpaka nashindwa kujongea, eti mama vidonge.
Umzoe shemeji yako kwa maana ana masiara sana. Alafu Dula, unajua mi kuna vitu ambavyo navisikia sivielewi. Hivi ni kwa nini unauficha ukweli hali ya kuwa mwenyewe hali yako unaijua?
Nani kakufikishia taarifa hizo?
Dula, usitaki kunidanganya tena. Nimefuatilia vya kutosha na nimeambiwa wewe jogoo wako hapandi mtungi. Hebu nithibitishie sasa hivi, ni ukweli au ni uongo?
Ni kweli.
Swaumu, Swaumu,
Naam.
Swaumu, ndivyo ilivyo.
Makubwa. Haya, ulivyokaa kimya ulikuwa unategemea nini? Sisi ndo ndugu zako, tushirikishe kwa kila kitu. Haya, unavyokaa kimya, nani anakusaidia sasa hapo?
Ile dawa si umeshaiandaa?
Ipo ni kitendo cha kumpa tu aanze kuitumia.
Mdogo wangu, kuna dawa ambayo tumekutafutia, naomba uitumie kwa wakati, tatizo lako lote litaisha.
Kweli dada?
Na kikubwa uzingatie masharti, na wala haina masharti makubwa, ni simple tu.
Sasha. Sasha. Njoo mama.
Hivyo mbona msumbufu? Si nimepita hapo. Ulisha uniambia shida yako. Yaani niende ndani tena uniite tena nirudi hapa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Dula, please nini?
Dada! Dada nisaidie.
Shogangu subiri tu amkokodoe.
Mambo hayo afadhali mwenzangu. Maana mimi nilivyosikia tu mguu wa kwanza kalitafute hiyo.
Hatimaye shogangu jambo limekuwa.
Kashakamilika. Sawa, kwa nini aitwe hivyo kila siku kila siku nini?
Unajua mimi leo ilikuwa inaniuma sana.
Wewe
Unaambia mdogo wangu sijui apande mtungi.
Nawe na mimba kabisa. Na sitaitwa mashangazi.
Na mimba leo leo shoga.
Na iwe tu.
Sasha. Sasha. Nini kwani? Eh? Kuna shida gani? Ah, no. Sasha, niambie kuna nini? Eh? Lakini wewe mwanamke, muda wote nakwambia usiwe katika unyonge hivi. Hebu subiri. Nishakwambia uendelee kuficha, mtu asijue chochote. Sasa unapokaa unalia hivi, sikia mmoja atajua kuna kitu kimejificha katikati hapa. Eh? Mimi ninakuwaza wewe muda wote. Nataka tufanikishe malengo yetu. Na sitaki wewe uendelee kuonekana mnyonge kama hivi. Sasa unadhani yule mama akijua inakuwaje? Eh? Unavyoendelea kuwa mnyonge hivi kila mmoja atajua na tutaharibu mchoro wetu wote. Sasa unafahamu kiasi gani ambavyo nakwambia tunatengeneza maisha yetu ya kesho. Unielewe mpenzi wangu, nipo kwa hivyo. Eh?
Lukamba, kule ni maisha yetu. Ni maisha yetu Lukamba. Nikufanyia hivi Lukamba, mimi leo Lukamba.
Nini?
Mimi unanilia njama Lukamba, mimi Lukamba. Kipi nilichokukosea? Kibaya kipi nimefanya juu yako Lukamba? Haya ndo malipo yako Lukamba.
Baby, nimefanya nini mimi? Nimefanya nini jamani?
Ni maisha yetu. Mimi nabakwa.
Unasemaje?
Kubakwa mimi.
We Sasha wewe. Wewe umebakwa?
Nabakwa mimi na Dula Lukamba. Mimi.
Acha masiara bwana.
Kwa nini unanizalilisha Lukamba? Kwa nini unanifedhehesha? Fedheha gani Lukamba unaniletea? Kipi Lukamba nilichokukosea? Haya ndo malipo yako. Haya ndo malipo yako kwangu Lukamba. Shukuru. Asante Lukamba.
Sasha, acha masiara bwana. Ha! Dula kukubaka wewe? Anaanzaanzaje wakati kuna watu hapa? Eh? Ah. No, sitaki kuongea. Njoo, njoo.
Baby nini lakini jamani?
Njoo huku.
Sasa tunataka tuongee nini nje?
Subiri. Naomba uniambie nini kimefanyika.
Jamani baby nini?
Nataka nijue nini kimefanyika kwa sababu nimekuja na mkuta yule binti analia muda wote. Eh? Binti anashindwa hata kujielezea. Unajua anaumia, unajua analia. Hiyo hakuja hapa kuteseka yule. Najua yule ni mwanamke ambaye ana kwao, ana maisha yake. Nini kimefanyika hapa?
Unajua kuna watu wanaokosea sana wasichana wa kazi, hawawapi uhuru. Sasa mimi nimeamua nisimnyime kabisa msichana uhuru. Sasa mimi leo nilichokifanya, nimeamua mwanaume awe humu humu ndani. Unajua yule mdogo wangu siku nyingi nasikia kumbe jogoo hapandi mtungi. Kuna dawa kaitumia hiyo. Eh bwana, ile dawa kiboko. Hey, yani dawa alivyokunywa tu kitu hicho.
Yaani unajua swali nilokuuliza na majibu unaonipa havishabaiani kabisa. Nimekwambia nini ambacho kimefanyika hapa. Unaelewa? Yule binti muda wote analalamikia, analia, unaelewa?
Baby, light ingekuwa ubinti hayupo, naona mdogo wangu angelukia hata mimi mwenyewe. Ndio maana nikawaacha afanye mambo yao. Unajua wameenjoy leo.
Sikiliza nikwambie. Ulichokifanya ni makosa makubwa sana. Kwanza ni unyanyasaji wa kijinsia. Kumtafutia mwanaume mtu ambaye hamuhitaji. Ina maana kama mmchonganisha na kumlazimisha.
Sasa makosa gani?
Hii ni kosa kubwa sana. International criminal. Yaani hiyo ni
Bwana, hebu achana hicho Kiingereza chako kwa. Sasa bibi, huu ni unyanyasaji au mimi nimemsaidia binti?
umemsaidia nini? Umemsaidia nini? Ungekuwa umemsaidia angekuwa analia vile. Angeumia vile. Unataka kufikiria, sio na akili ya kushikiwa.
Wewe ulitaka apate ugonjwa wa kuchekacheka humu ndani. Unajua mwanamke asiposhiriki tendo, yani kuna ugonjwa ule kila wakati anakuwa anacheka cheka cheka cheka. Alafu Sasha alikuwa kashaanza hiyo tabia, ukimuita tu abe dada. Sasa ulitaka hivyo? Na hata wewe pia naona angekupitia, kwa sababu kila wakati alikuwa anakunyemelea, kila wakati anakunyemelea. Ko kaonyeshwa kazi leo na kakaangu. Nami pia nimefurahi sana yani kumuona kakaangu naye rijali. Kakaangu ameenjoy, kakaangu amepona, amekuwa mwanaume wa shoka. Twende basi mpenzi, nini nikakupe mambo.
Yaani kama jini kashaniharibia kila kitu. Sasa
Yaani leo umenifurahisha. Yaani hapa nilipo mwepesi. Yaani sijui hata nikwambieje. Hupoi. Eh? Yaani katika siku zote, ambazo nakuja, yaani leo kama yani kama ndo mara ya kwanza yani. Eh? Yaani moto hauzimi, moto unawaka hivi masaa 24. Utakuja kuniua. Unajua nini? Mpaka kuna muda kwanza nikahisi kama mtoto anafurahia furahia, yani nikasema tulia, babako yuko kazini anakuwekea masikio nini. Tena naomba mtoto wa kiume afanane na wewe babake Samboi. Nitafurahi.
Mtoto?
Unajua nilipofika hapa nawe ulikuwa na hamu zako umenishika mimi nikasahau jamani. Nikuja kukuambia kwamba mimi mjamzito. Na yani nina mimba yako.
Unavyosema una mimba, hiyo mimba sio ya kwangu. Natafuta mtu wa kumpa hiyo mimba.
Hebu acha masiara bwana. Unajua mimi masiara sipendi. Mimi nimefurahia zangu mapenzi hapa, nataka niende kufurahia mapenzi. Yaani naomba usiniharibie mudi bwana. Mimba sio ya kwako kivipi Dula jamani? Mbona unakuwa hivyo?
Acha nikwambie leo ukweli.
Ni Dula bwana. Sasa kwa hapa nimekaa na nani? Au hapa mimi na wewe tumetoka kufanya kitu gani? Na leo wala sio mara ya kwanza wala ya pili. Sasa unachoshangaa kitu gani? Wewe ni mwanaume tena alijali sasa.
Mimi hapa nilikuwa sina nguvu za kiume kabisa. Na wakati wewe unakuja hapa geto, ilinilazimu nitafute mtu wa wewe kuja kulala na wewe ili kulinda fedheha yangu.
Unasemaje? Kwa hiyo ni Dula, wewe ulikuwa unanipa mimi pombe, unanilewesha mimi pombe, unaenda kutafuta mwanaume akuja kufanya mapenzi na mimi? Nikijua kwamba nafanya mapenzi na wewe. Hivi Dula, hivi unachokiongea unamaanisha? Hivi unafanya ukatili kiasi hicho? Unajua kama wewe ni unyanyasaji wa kijinsia kweli wewe? Haya sasa, siku zote uzuku, mbona leo umeweza? Unanichezea mchezo, si ndio? Mbona leo umeweza?
Leo nimeweza kwa sababu nilitumia dawa. Hii dawa nimeipata ni baada ya kuhangaika mimi sana na kusumbuliwa na hili swala.
Dula, umenikosea sana. Umenifedhehesha sana mimi. Sijui hata umetafuta mwanaume wa aina gani, sijui anafananaje. Kweli mimi wakunifanyia hivyo kweli? Mimi umenigeuza mimi ni mbuzi, kwamba unamchukua mbuzi unampeleka nyumba janda kupandishwa na dume lingine, si ndio? Kwa nini umefanya ukatili wa kiasi hicho, lakini Dula.
Sikiliza nikwambie Skyla, ilikuwa ni fedheha sana mimi kueleza hili swala. Pia isitoshe nilitumia utu Hii nikuridhishe na mapenzi yetu yaendelee.
Utu gani? Utu gani wa kunizalilisha mimi? Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki kuiona hiyo sura yako kwangu. Na kuanzia leo ninavyokuambia, mapenzi mimi na wewe basi. Na kingine, naomba nitafutie huyo mwanaume ambaye amenibebesha hii mimba. Muuaji mkubwa wewe, katili wewe. Nilikuchukulia mwanaume wa maana, kumbe mpumbavu tu.
Sasa ndo unaondoka?
Unataka nibaki?
Kwa hiyo nimepona ndo na unaondoka, si ndio?
Sasha. Sasha.
Be.
Uko sawa kweli?
Hamna, yuko sawa tu.
Kabisa?
Kweli.
Okay, sawa, tuachane na hivi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumwombea Dula msamaha. Najua Dula amekufanyia kitu ambacho sio kizuri na sijapendezwa nacho. Alafu hajafanya kwa kudhamiria.
Hakufanya kwa kudhamiria?
Hey.
Una maana gani?
Ni hivi, mwenzio Dula ni unavyomuona. Nilikuwa nasikia habari huko mtaani huko. Dula jogoo hapandi mtungi. Anacheka.
Usinifurahishe dada.
Mimi nakuchekesha wakati ninachokwambia ni serious, sikudanganyi, ninachokwambia ni serious. Kwamba Dula hapo nyuma jogoo alikuwa hapandi mtungi. Baada ya hapo sisi tukahangaika hangaika tukapata dawa. Ile dawa ile ndo nikaileta hapa, Dasheni akampa, akaitumia. Baada ya kuitumia, humu ndani angekutwa Shani, ningekutwa mimi. Oho, sijui ingekuwaje. Yaani bahati ikawa mbaya ikakukuta wewe.
Lakini ndio mnafanya vitu hivyo kwa makosa.
Kwa nini?
Mnapokuwa mnafanya vitu kama hivyo, mnakuwa mnamwangalia mtu special ambaye anakuwepo.
Hilo kweli tumefanya ni kosa, tunaomba tusamehe.
Sawa. Mimi nimeshamsamehe, ila namchukia sana Dula.
Tena.
Alafu dunia iko hivi, ili mwingine acheke, lazima mwingine alie.
Okay, sawa, tuachane nayo. Kuhusu Dula, kwa nini usianzishe mahusiano naye? Kwa sababu Dula dada humu ndani kwanza hana mtoto. Yuko peke yake. Dula ndo kama tegemezi. Kwa hiyo dada anatengeneza, kuna mradi anautengeneza, Dula ndo atakuwa anausimamia. Kwa nini usianze mahusiano naye na atakuwa na hela nyingi tu?
Mamdogo na kuheshimu, unavuka mipaka sasa. Siwezi kuanzisha mahusiano na Dula hata kwa hichi kilichotokea. Siwezi. Mimi na mtu ninayempenda kwa dhati.
Angalia maslahi. Maisha ya sasa hivi usimlilie unayempenda. Angalia ambaye humpendi, hata kama humpendi lakini ana maslahi na wewe.
Alafu kaa ukumbuke, katika maisha yangu napenda penzi la kweli. Sipendi pesa. Pesa zinakuja baada ya, ila kupata penzi la kweli ni ngumu.
Hapo kwenye penzi la kweli. Yes, hilo nakuamini. Najua kabisa na ninakuamini. Hata mimi kuna mtu nampenda.
Anti, unampenda nani tena? Hebu niambie.
Siwezi kukuambia ni nani, ila kuna mtu nampenda na yupo maeneo haya haya, namuona kila siku nikilala nikiamka. Yaani hivyo. Wewe mwenyewe kuna siku nilikuuliza kuna mtu unampenda huku nijibu. Haya leo mimi nikwambie. Ila natamanigi hata nikutume kwake, lakini da.
Sasa anti, umemwambia kama unampenda?
Tamwambia tu huko mbele.
Kwa unakufa na tai shingoni.
Na kufanya tai shingoni, kufanya tai shingoni.
Anti, chelea chelea mwana si wako.
Alafu mimi mwenyewe kuna vitu vyangu navipangilia.
Sawa.
Nataka nije nifanye surprise humu ndani, watu hata hawawezi kuamini.
Wewe huyo ndugu yangu, muda unazidi kwenda.
Mimi
Asije akatokea mtishani, maana akifika hapa na kupeleka msobe msobe kama mbwa. Acha nijihimize mwenyewe.
wewe umeshamzoea mambo yake bwana. Akija nyumbani eka eka, akija dukani eka eka, yani karaa tu.
Sasa dukani kwa hivyo.
Karibu.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Dashani nimemkuta?
Umemkuta yupo.
Karibu.
Asante.
Bwana kuingie.
Ni huyo. Unazidi kupendeza tu mtoto. Mambo.
Oh, baby.
Hi baby.
Hai, mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, mambo. Sasa mimi ndo natoka, sawa? Naenda studio Tanga kuimbia wimbo mzuri baby wangu.
Nitakuja kusikiliza.
Haya. Sasa si utanifuata kule?
Mie tena lazima nikupate nije kusikia.
Basi nauli hapa usikose. Chukue bajaji nikute pale, sawa?
Aya mpenzi wangu.
I love you.
I love you too.
Mm.
Asante.
Okay.
Naota au ni uhalisia? Hebu nifinye. Hebu nifinye kwanza. Hivi kumbe ni uhalisia?
Skyla, ukisema wewe cha nini, wenzako tunasema tunakipata lini?
Kwa hiyo cha kazi gani ndio ukaona kutembea na Lukamba, si ndio?
Haijalishi.
Lukamba nimekaa naye zaidi ya miaka miwili sasa na mume wangu hata kama hatujafunga ndoa. Kwa hiyo yaani wanaume wote umekosa, yani umekosa wanaume wote mpaka uchukue mwanaume ambaye nimemtengeneza mimi kwa nguvu zangu zote. Bila mimi Lukamba ungemjua wewe. Wewe unajua mimi Lukamba nimemtoa wapi? Asi kumbe wewe ni mnafiki sana. Unajifanya ile tukasaka nimekuta pale, sijui nini. Kwa hiyo kumbe uko unanienjoy, uko unanichimba yani upate kujua undani wake, si ndio?
Na ulifanya makosa makubwa toka ile siku ya kwanza ulivyokuwa unanisifia sifia kwake. Mimi nilikuwa nataka mwanaume wa design hii.
Kwa hiyo ndio ukaona bora vile vitu uvishuhudie sasa kwa vitendo, si ndio?
Yeah, mambo anayajua.
Sikiliza nikwambie wewe mbwa. Una haya wewe. Mnafiki wewe, nimekuchukulia kama ndugu yangu, nimekuheshimu. Kumbe wa ovyo kabisa wewe.
Alafu si ulikuwa umtake? Mbona kama umekasirika? Mlango ulioingilia, naomba utoke na huo huo.
Kwa hiyo kama nyumbani kwako nifanyeje?
Naomba mlango uliojia uondoke na huo huo.
Sikiza nikwambie wewe, sijamalizana na wewe. Yaani vita uliyoianzisha, jipange. Tena uokote majeshi nakwambia, unanichukulia poa. Hujaujua upande wangu wa shilingi nakwambia. Yaani kama bicho umejua bado mwenge. Naenda kudili na huyo fala mwenzio.
Wanawake, yani mwanaume anamtaka, alafu analeta mapozi.
Eh, Jackson. Kaka, mimi ile kazi nimeiona, kazi iko poa sana. Yaani kazi imepokelewa vizuri mzee. Asubuhi ya leo ndio nimeiachia. Yaani katika video ambayo imefanya Jackson kali, ile video imeua. Eh. Poa poa. Nakucheki baba. Au utanitumia tu, nitumie ni nani? Nitanitumie.
Hivi Lukamba, hata kama labda kuna kwa namna moja hapa nyingine nilikukosea, lakini huwezi ukanilipa maumivu ya kiasi hichi. Ina maana ulikosa wanawake wengine mpaka umchukue rafiki yangu ambaye nilimgeuza kama dada hapa mjini, wewe umchukue kweli? Wewe unajua mimi Shani nimetoka naye wapi? Hivi mbona wewe ni muuaji sana wewe? Ina maana ulikosa watu wa kutembea nao kutembea na Shani. Kwamba unanikomoa sana, si ndio eh?
Sasa kama mtu mmeachana, unataka unipangie kwamba utakuwa na nani? Wewe uliniacha kwa mbwembwe, maneno mengi, wanaojua thamani yangu wakanichukua. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Hakuna ukuta usiong'aa, inategemea fundi ni nani. Na huu ndio ukurasa wangu wa maisha yangu. Naomba uniache kabisa.
Sikiza nikwambie. Huo ukurasa unazungumza ukurasa gani? Huo ukurasa umeandikwa na kipofu naona. Huo ukurasa utakuwa umeandikwa na kipofu. Hakika kama mtu mwenye macho na akili timamu hawezi kufanya ukurasa wa kijinga kama huo.
Sasa mimi hainihusu, kwani mimi ndio nimekuharibia au Shani ndiye amekuharibia wewe?
Wewe Shani alikubaka.
Una maneno magumu wewe.
Sikiza nikwambie. Tena hapa nilikuwa nataka nije ni kwa sababu siku nimekutana na Shani mimi njiani, tukakosana. Yaani hapa nilikuwa nimekuja niajenge na ndugu yangu. Yaani ndio nimevurugika kabisa. Hapa nina mambo haya mawili. Nataka nikitoka kwa Shani nije kwako. Hapa nilipo. Sasa Shani nataka ni yake nilipiga picha. Sitaki kuongea kwa maneno, nataka kwa vitendo.
Nini sasa?
Shika bwana we. Nini nini?
Ndio nini sasa?
Yaani kwani hujui kusoma au huoni hicho kipimo huko?
Sasa hii si mimba yako jamani.
Mimba yangu nilijilala mimi.
Hebu acha maneno yako bwana.
Ndio unayotaka unaposema mimba yangu nilijilala.
Unataka kusemaje sasa?
Wewe babangu mzazi hapo ulipo.
Sikiza Skyla, mimi siwezi kuniambia mimba yangu wakati wanaume kibao ulionao tena waovyo ambao hawajulikani.
Kwa hiyo pungua mita ila nitokee kwenye nikufuate wewe. Sasa nikwambie, unajua hapa tulipo na kwa Shani sio mbali eh?
Sasa kwa Shani kuna husiana nini?
Chagua mawili. Niende nikamwambia Shani kwamba nina mimba yako, au kesho niende nikatafuta waandishi wa habari niseme nina mimba yako, au nifanyeje?
Yaani wewe mimi nashangaa, yaani hata kwa nini nikutana na wewe?
Mimi sikufuatilii, mikojo iliyowekwa tumboni mwangu ndio inayokufuatilia. Upo? Sikufuatilii mimi. Mikojo yako hii ndio inayokufuatilia wewe. Tena sasa nikaongea maneno mengi nikakuharibia sasa hivi. Wewe chagua mawili tu. Mimi najua kila aina. Najua Jax TV, mimi najua. Nitampigia mwandishi wa Jax TV sasa hivi aje hapa. Oho. Wewe kama unataka huo superstar wako upata huo upepo wa kisulisuli umekupitia, uzime vu. Yaani mimi kukaribia dakika hii? Uliza watu walikuwepo waliharibiwa. Au niende kwa Shani sasa hivi.
Sasa unaenda kufanya nini huko?
Chagua sasa. Unalea hii mimba ulei?
Mimi mimba silei bwana. Mimi mimba hainihusu bwana.
Wewe naona ueleweki.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Nenda kwa Shani.
Kwa Shani kuna nini? Wewe umenifuata mimi, umenifuata Shani.
Sasa si hutaki wewe.
Sawa, sasa unasemaje? Maana mimi nashindwa kuelewa hata.
Lea mimba yako ndio unachokitaka mimi.
Sikia. Mimi naona tutazungumza tu kwa sababu hapa mwisho wa siku utaniharibia, atatoka nje ataharibu kila kitu.
Wewe naona wewe uelewi.
Bana wewe, acha mambo yako bana. Unajua nini sasa?
Sasa hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Mwanaume utakuwa na maamuzi kama hayo kama mwanaume. Kwa hiyo unasemaje? Tunafanyaje?
Mimi tutaonana
Usiniambie habari za kutoa. Mimi kutoa siwezi. Sasa maana nina madhambi mengi. Kwa hiyo mimi sitaki. Kwanza kuna ndoto za ajabu ajabu nafuata na watoto nyuma, mimi sitaki. Kwanza naomba uniandikie namba yako ya ukweli, maana nakupigia simu hupatikani.
kapale.
Ehe, niwekee namba mapema ya ukweli.
Wewe sio baadaye unaanza kupiga piga masimu usiku sasa unaniharibia.
Wewe mimi na haki zangu najielewa. Weka namba inayoeleweka ya ukweli. Ukidanganya tu umeyakanyaga. Leo nikikuta tu haiti. Hey, nitakapokufuata utashangaa.
Wewe fanya nauli, wewe nenda tutazungumza.
Nini sasa? Nini? Kwa hapa mimi nikitoa 2000 na baki shilingi ngapi sasa nafanya nini?
Sasa jamani, si nauli tu hiyo.
Ah, wewe usilete utaira ni sasa.
Mimi sina hela nyingine.
Jamani. Unajua hapa niking'oa mguu hata ukinivuta sirudi unajua.
Shika hii hapa. Tafanya nauli.
Hii ila leo tu kesho asubuhi nataka itumwe ume. Na akajua hapa usiku sasa hivi hapa najisikia sijui vitu gani sielewi. Oh. Usipo yani dadi na ni Mkamba. Nikikupigia simu usipopokea.
Usije sasa pale. Usije kule. Wewe nenda.
Oh.
Wanawake wengine yani, wanawake wengine ving'ang'anizi yani. Sijui kwa nini hata nilimjua huyu mwanamke.
Naona sasa hivi mapenzi moto moto.
Ni kweli. Si unajua Shani anavyonipenda, mimi ninavyompenda. Kiufupi tunapendana.
Eti eh? Sasa Dashani yupo ndani
Shani ametoka. Ametoka.
kwanza? Kaenda mbali?
Kaenda kwenye biashara zake.
Ah. Sasa mimi nataka nikuambie kitu. Nataka nikusaidie tu kama shemeji yangu kipenzi. Kipenzi changu shemeji mwenyewe. Dashani mimi namjua tangia zamani sana, dadangu nimezaliwa naye. Na maisha yake yote nayajua. Biashara zake zote nazisimamia mimi. Unajua tena kwenye mambo ya elimu nini?
Hongera sana. Na aliniambia kiukweli wewe ni mwanamke ambaye umesoma na unajitambua.
Ehe.
Na ndio maana kutumia sana kwenye biashara zake.
Eti. Alikwambia eh? Sasa ni hivi. Kwa hiyo hata mahusiano yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho naelewa. Ehe. Alafu wewe ndo mwanaume wa kwanza kwa Dashani kuwa maskini. Sijui unaelewa? Alafu katika wanaume zake wote wewe kama sio wanane wa tisa. Alafu wanaume zake wote wote wana hela. Alo nini hao wote waliopita nyuma wote wana hela.
Kuna maana mimi ndio maskini mwenye bahati.
Mwenye bahati, mwenyewe unajiita na bahati, lakini sasa hiyo bahati yako hiyo unayoisemea saizi hapa itakutokea puani.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Mwenzio Dashani wanaume zake wote Akishachuma hizi, akimaliza anaua.
We, hebu acha masiara. Unasemaje? Yaani ina maana wanaume wote hao uliowataja 8 sijui 9 wote wamekufa.
Wote, hakuna hata huyu ambaye yuko hai.
Yaani
Yaani hapo, yaani kwa kukukadiria kama sio miezi miwili mmoja, akishampata mwingine, maana hapa nahisi yuko kwenye harakati za kumtafuta mwingine, akishampata mwingine na wewe anakuua.
wewe umejuaje?
Niache masiara, ninachokwambia ndio ukweli. Mimi ndo ndugu yake, siri zake zote ziko hapa, biashara zake zote ziko hapa, kila kitu chake ninacho mimi. Najua wewe ni kijana unatafuta maisha na unapambana sana ufanikiwe. Sasa ukitaka kufanikiwa, mimi ninao uwezo wa kukusaidia, lakini sasa hapa mjini hamna cha bure. Ukisaidiwa ndio kumsaidia na aliyekusaidia, unaelewa?
Yaani unamaanisha tusaidiane? Sawa, niko tayari tusaidiane. Nikusaidie nini sasa?
Hilo utalijua kesho. Nitafute kesho, halafu ndo tutamalizana. Sawa?
Kwani usiniambie tu hapa hapa? Niko tayari.
Nitakwambia kesho, nitafute kesho.
Lakini kwani usiniambie tu tukajua la kufanya?
Ah, mbona una haraka jamani? Nitakusaidia, usijali.
Asante, nashukuru kwa hiki chakula tulichokifanya. Nimeenjoy sana. Vipi, umeenjoy?
Unajua nimeenjoy sana kabisa. Unajua mwanzo nilivyokuona nilikuona mwanamke wa kawaida sana, lakini kumbe wewe ni mwanamke ambaye una dunia yako na mtu akiingia lazima enjoy kabisa
Acha utani bwana.
kabisa.
Basi niingie mazima, tuingie tu kwa kuonja onja.
Okay. Labda nikwambie kitu kimoja. Mafanikio ni tamaa ya kila mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye anatamani kuishi maisha ya kupangiwa chakula, maisha ya kupangiwa atavaa vipi na nini akifanye. Wakati mwingine sisi tunatoka mbali kuja kutafuta maisha. Katika mafanikio yetu tunaambatanisha kupata pesa, lakini pia kumpata mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati kwako.
Hapo umefika
Ni kweli unanipenda kiasi hicho?
sana. Unajua siku nyingi nakuona, alafu nimekupenda kwa siku nyingi sana. Na unavyokuja na Dashani na kuona nikawa nakupenda. Lakini mimi sikupenda kwa kukutamani, mimi nataka niwe na wewe. Yaani uwe mume wangu, niwe mke wako. Alafu si unajua mimi ndo ninamiliki kila kitu cha dada. Kwa nataka nitengeneze mipango, kila kitu nishaweka sawa. Kwanza una akaunti?
Hapana, sina akaunti.
Fanya mpango uwe na akaunti ya benki ndani ya siku hizi mbili, ili mimi katika mipango yangu niliyoipanga nihamishe hela kwako. Ikishaingia ile hela kwako, tunapangilia mazingira, tunaanzisha maisha yetu na tunahama mji huu, mimi na wewe. Ama unaonaje?
Unasema kweli?
Serious.
Nitafurahi sana kwa sababu ndoto yangu ni kuwa na pesa. Mitano umesema hata yeye mwenyewe amechuma kwa kuwachuna watu, na sisi tunaweza kupunguza kiasi cha pesa tukasanya tukaondoka,
Tupunguze, mimi nabeba zote.
eh?
Zote nakuomba. Sababu mimi ndo najua kila kitu. Yaani yeye kila kitu anapitia mgongoni mwangu. Japo mali ni zake kaanza nazo, lakini mimi ndo ninayezimiliki kila kitu. Yaani hadi akaunti mimi ndo ninayemiliki.
Ah,
Hey.
basi sasa nataka mpango tufanye mapema basi.
Ndio maana nimekwambia hivi, unavyotoka hapa hivi leo, kesho na kesho kutwa nipe majibu. Kila kitu kinakuwa sawa.
Basi usijali. Unajua mwanamke mzuri sana.
Mwenyewe handsome.
Kweli?
Eh.
Wow. Tutakuwa hapa usiku mzima.
Atakutafuta. Hey, we haya.
Nishamwambia niko studio.
Studio eh.
Sasa unaona kama nina rekodi. We Sasha. Sasha. Why?
My only one, my sweetie, my baby love. Oh, nakukunda chane. I don't wanna let you go. Oh, oh, love, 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 love.
Umefanikiwa?
Fanikiwa wapi dada?
Dada, hivi mnafahamu kuwa Lukamba na yule Sasha walikuwa ni wapenzi?
Eh? No. Haiwezekani Dula. Acha kunijoki unajua.
Na tena sio wapenzi tu, ni mke na mme toka kijijini.
No. Wewe unajisikia hivi unapoongea? Hmm? Unajisikia? Hebu jisikilize unachokiongea. Mbona unataka kuniumiza tena moyo wangu? Dula, please. Hmm?
Hiki kitu nawaambia niko serious. Basi kaka, umefanya nini kaka?
Tulia, tulia na nitakuchana sasa hivi utumbo. Umefanya nini nakuuliza?
Sijafanya kitu kaka.
Hujafanya kitu vipi? Oa wewe usinichukulie mimi boya, umesikia? Wewe ni mbakaji mashuhuri, si ndio?
Hapana.
Wewe ndio lijali, si ndio?
Mimi nilikuwa sijui chochote.
Sasa sikiliza nikwambie. Yule Sasha unayemuona, yule Sasha unayemuona, yule ni mke wangu wa ndoa. Sema mwanamke wa ndoa.
Mwanamke wanoa.
Mwanamke wa ndoa. From village. Sio, umenielewa? Ni mwanamke wangu wa malengo, mwanamke wangu wa ndoa. Sitaki kuona mbwa yote akicheza naye. Sio, unanielewa? Na ndio maana pale namlinda muda wote. Tumekausha pale, hakuna anayejua chochote. Watu tuna malengo yetu, tuna akili zetu, tunajua tunachokifanya. Sio, umenielewa? Sasa sitaki kuona tena ukimsogelea. Unanielewa? Ukimsogelea na kumwaga utumbo. Takumwaga nini?
Tumbo.
Takumwaga nini?
Tumbo.
Mbavu. Sitaki kuona shobo na yule mwanamke. Na ole wako umwambie mtu yote hiki nilichokwambia. Sitaki yule mama ajue chochote. Sio, unanielewa?
Simwambie.
Ole wako.
Eh? Eti nini?
Baada ya mimi kutoka kimapenzi na Sasha, hiyo ilimuuma sana Lukamba.
Dula, umewezaje kukaa na kitu kizito kama hiki? Dula, mimi ni dada yako. Angalia sasa, nimepoteza kila kitu. Kwa hiyo ulikuwa unalizika mimi kukaa na mke mwenzangu ndani ya nyumba yangu? Dula, kwa nini hujaniambia? Kwa nini hujaniambia Dula?
Kwa hiyo hili tukio la kutoroka hawa watu wawili sio jambo la kusikitisha, ni jambo la muda, wamelipanga toka zamani.
Ningechukua maamuzi.
Kama nampenda. Yaani sihuzuniki nimepoteza pesa, sihuzuniki alichoniibia. Saumu, nalilia mapenzi ya Lukamba. Nitapata wapi?
Mimi dada hapo nakusaidia nini?
Nimeumbuka mdogo wangu. Sina mwanaume yoyote ambaye nilimpenda kutoka moyoni zaidi ya Lukamba wangu. Nakupenda Lukamba. Nakupenda Lukamba. Niambie mdogo wangu, Lukamba ameenda kutembea lakini atarudi.
Hatarudi nini? Kabeba mabegi, kabeba kila kitu. Na wewe Mungu wangu wewe.
Dula, niambie basi, au Lukamba wangu atarudi eh? Atarudi Lukamba.
Yaani wewe unalia kisa mapenzi wakati kaondoka na mali zote. Tunaishije sisi hapa?
Saumu, mimi sililii pesa alizoondoka nazo Lukamba. Nalilia mapenzi yake.
Mapenzi.
Nilimpenda sana Lukamba.
He? Kila kitu kinatafutwa.
Saumu, naomba unieleze, naomba uniambie kila kitu. Lukamba alipata wapi password yangu? Wewe ndio kila kitu kwangu Saumu. Kumbuka wewe ndio nilikuwa nakuamini sana na nilikupa kila kitu cha kwangu. Haya, hebu niambie, ni wapi alipata password yangu?
Mimi dada, wewe unalala na Lukamba kila siku humu ndani. Kadi zako za benki unaenda naye mna draw pesa kila siku. Ina maana yeye ni mjinga, hawezi kukariri namba zako za siri. Eh? Leo tena unanigeuzia mimi kibao. Kweli? Hivi upo serious dada kweli wewe? Alafu unaniambia eti vitu vinatafutwa. Aya, katafute sasa virudi. Kavitafute virudi. Umeniweka dukani kwako nimekaa nafanya kazi kama mtumwa. Leo hata cha maana hamna, kaondoka navyo bwana wako vyote. Tena kaondoka na huyu mfanyakazi wako ulikuwa unamwamini humu ndani. Hivi upo serious kweli wewe? Alafu saizi unaniambia oh vitu vinatafutwa.
Basi jamani, nikuchanganyikiwa tu mwenzio, nichanganyikiwa tu, sijui hata nini nifanye.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe tu rafiki, ni upofu misongo mawazo hayanishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalo chanua kwa moyo.